Dabi uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba akimkaribisha Azam FC. Ni mchezo wa aina gani? Nipo na Alex Ngereza, mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, kutoa tathmini yake kwamba unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kiufundi zaidi. Mwalimu Florent Ibenge lakini pia Suleiman Matola, ni vita ya namna gani? Karibu sana tuzungumze naye. Ngereza, hapo vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo mazuri.
Umekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi kubwa kabisa ya Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam FC. Pengine inaenda kuwa ni mechi ya aina gani?
Of course ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, ni mechi ngumu kwa Simba, ni mechi ngumu kwa Azam FC. Hamna mtu ambaye ana mechi nyepesi. Kila mtu kwake ni mechi ngumu. Lakini itategemea sasa nani ambaye atakuja na approach nzuri zaidi. Ukiangalia Azam wana matatizo mengi zaidi kuliko Simba. Ingawa Simba ana matatizo yake.
Sahihi.
Ila unajua unapokutana na wagonjwa wawili, yani wote ni wagonjwa, mnaugua ugonjwa mmoja, lakini kuna mwingine anakaa afadhali kidogo.
Sahihi.
Sasa Simba na Azam FC wote ni wagonjwa, lakini Simba anakaa afadhali kidogo.
Ah.
Azam ndo mgonjwa zaidi, yani yeye changamoto zake ni nyingi zaidi. Kwanza Azam ni moja ya timu ambazo tangu mwanzoni mwa msimu mimi nilizungumza kabisa mapema kwamba ni ngumu sana kufanya vizuri kwenye ligi kwa sababu imesajili wachezaji wengi ambao ni wastaafu, wachezaji ambao hawana tena vitu vipya vya kuja kuongeza kwenye timu.
Sahihi.
Kwa mfano mtu kama Jephte Kitambala Bola, mimi sishangai kwenye hiki ambacho amekifanya. Mwaka 2021-22 nilikuwa nachambua michuano ya CAF Champions League. Alikuwa yuko kwenye klabu ya TP Mazembe. Alimaliza group stage akiwa na kiwango kibovu kabisa mpaka Mazembe wanatolewa.
Sahihi.
Season iliyofuata 2022-23 alikuwa na kiwango kibovu kupita maelezo. Mwisho wa siku aliondoka kabisa Mazembe. Msimu wa 23-24 ndo akawa amejiunga na akawa yuko Maniema pale. Akaonyesha uwezo mzuri kidogo, akafunga funga sana. Ndo Azam akaja kumsajili. Lakini mchezaji ambaye tayari alishaonesha kwamba hana yani hawezi kuwa na ubora ule ambao alikuwa nao miaka 2018, 19, 17. Yani tayari kadiri muda unavyozidi kwenda uwezo wake unazidi kupungua. Sasa mchezaji wa aina hiyo akija kwenye timu kama Azam FC, maana yake haji kuisaidia timu ila anakuja kuongeza matatizo ndani ya timu.
Sahihi. Sahihi.
Zipo mechi nyepesi anaweza akafunga. Kwa mfano mechi za CAF Confederation za awali zile amefunga mabao 4 dhidi ya El Merreikh Bentiu na dhidi ya KMKM amefunga, kwa sababu pia hizo timu zenyewe zimechoka.
Sahihi.
Kwa hiyo ni timu ambazo mtu yeyote ana uwezo wa kwenda kuscore.
Sahihi.
Lakini kwenye game za ligi kuu ni game ngumu, ni game ambazo unahitaji zaidi ubora wa mchezaji kwenda kuisaidia timu iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Sahihi.
Yeye sasa ameshindwa mpaka sasa hivi kwenye ligi hajafunga hata bao. Ni mchezaji ambaye yupo tu ndani ya timu lakini mchango wake ni mdogo.
Ni mdogo.
Tumeona game ya dhidi ya Singida amekosa sana mabao. Sasa kama unakosa mabao dhidi ya Singida, vipi kuhusu Simba ambao pale nyuma na Rushine Derek, ina mtu kama Chamou Karaboue, ina mtu kama Wilson Nangu, ni ngumu sana kwenda kupenetrate kirahisi. Ndio maana nikasema pamoja na kwamba Azam walifanya usajili kwenye eneo la ushambuliaji, wao waliamini wamepata mshambuliaji mzuri, lakini kwangu sikuona ni mshambuliaji mzuri, na ndio maana mpaka leo pia ameshindwa kuisaidia timu. Njoo kina Sopo. Sopo amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Nado na yeye mpaka amke vizuri, asipoamka vizuri hawezi kuisaidia timu. Kwa hiyo bado ina changamoto nyingi kwenye eneo la kushambulia. Ndio maana hata Ibenge alikuwa anasema timu yake haitumii vizuri nafasi, lakini ni kwa sababu wachezaji wake wengi wanacheza chini ya kiwango na wengine hawana ule ubora ambao unahitajika kwenye ligi yetu kwa sasa.
Sahihi.
Kwa hiyo wao wana matatizo mengi zaidi. Njoo mpaka sasa mechi game ambazo wamecheza wamefunga takriban mabao 4 tu. Sasa huwezi kuwa unacheza ligi kuu alafu unacheza mechi 4 umefunga mabao 4, maana ni wastani wa kufunga bao moja kwenye kila mchezo.
Sahihi.
Hiyo hawezi kuwa timu nzuri, umeelewa eh? Lakini angalia mabao ambayo wameconcede mabao 2. Yes, ni timu ambayo defensively inacheza vizuri, lakini bado ukicheza dhidi ya Simba, Simba ina press sana, inashambulia sana, inakaba kwa kasi, inashambulia kwa kasi. Kipindi hiki ambacho timu iko na Matola. Ikikutana na timu kama Azam FC ambayo ina viungo wengi ambao tayari umri umekwenda, ina mabeki ambao bado hawako organized vizuri, ni rahisi kwa press na kwenda kutengeneza nafasi za mabao.
Sahihi.
Angalia mtu kama Maurice Abraham namna ambavyo anacheza, mtu kama Elie Mpanzu, mtu kama Jonathan Sowah, ni wachezaji wazuri sana kupeleka pressure kwa timu kwa mpinzani, lakini ni shooters wazuri kiasi kwamba wao ni rahisi kupata bao mbele ya safu ya ulinzi ya Azam FC, kwa sababu pia msingi wa Azam uko kwenye eneo la kiungo ambayo inacheza Himid Mao. Himid Mao aliondoka Azam akiwa anaonekana kama ameisha, akaenda Misri, akakaa kule zaidi ya misimu 7, amerudi tena.
Sasa leo anakutana na watu kama Elie Mpanzu, ataweza kuwazuia ipasavyo? Ni ngumu sana.
Sahihi.
Angata kwenye game za CAF Confederation za group stage, namna ambavyo anapata shida kwenye kukaba, unaona kabisa anapambana, lakini yani ni ile kwamba akili inataka lakini mwili hautaki.
Mwili hautaki leo.
Ndio ambacho tunaweza kukiona pia lini leo. Sadio Kanouté alitoka Simba akaenda Algeria kule, lakini ukiangalia amerejea, ila hayupo kwenye kile kiwango ambacho alikuwa nacho akiwa na Simba Sports Club.
Of course. Simba.
Maana yake ni tatizo lingine ndani ya timu, lakini ukiangalia katika hali ya kawaida huwezi kujua kama hili ni nini, ni tatizo, lakini ni tatizo lingine ndani ya Coast cha Azam FC.
Ni tatizo ndani ya
Kwa hiyo Azam ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wana changamoto nyingi za mtu mmoja mmoja, lakini pia kwenye benchi la ufundi na linaweza kuja na plani yoyote nzuri, lakini wakashindwa kufanikiwa kwenye ile plani kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya timu. Mpaka sasa mimi sihesabu kama Ibenge amefeli, ila nahesabu kwamba Ibenge kafelishwa na wachezaji wake.
Mchezaji.
Umeelewa eh? Simba kwa nini nasema wao kidogo ni mgonjwa ambaye ana kauafadhali, yani anapumua pumua, anakupa yale matumaini kwamba hebu tujaribu kumpa dawa hii atapona, tumpe dawa hii atapona, kwa sababu ametoka mwalimu manager Pantev, amekuja Suleiman Matola, timu imebadilika.
Ana afadhali sahihi. Atapona. Sahihi.
Inapiga mpira, pasi zinapigwa vizuri, movement wanafanya, wanashambulia. Angalia game dhidi ya Mbeya City, wamefunga mabao matatu very easy. Kama ingekuwa sio makosa ya mwamuzi wanafunga bao la 4.
La nne sahihi.
Lakini angalia mechi 4 za Simba ambazo amecheza kwenye ligi amefunga mabao 11. Maana ni moja ya timu hatari sana kwenye eneo la kushambulia.
La kushambulia
Wana wastani wa kufunga mabao mawili plus kwenye kila mchezo.
mchezo.
Umeelewa?
Sahihi.
Maana ni timu ambayo ukifanya makosa kidogo wako langoni mwako. Wanabisha hodi. Jonathan Sowah hakuanza vizuri msimu kama ambavyo wengi wanaona, lakini mpaka sasa ndo top scorer, ana mabao haya matatu kwenye michezo minne.
Sahihi. Mabao matatu. Michezo minne.
Lakini ukumbuke kwenye michezo minne ni michezo miwili tu, kwenye mchezo mmoja hajacheza kabisa, amecheza kabisa michezo miwili ndio ameanza mwanzo mwisho, mchezo mmoja akacheza dakika kadhaa, hakuanza mwanzoni, aliingia kipindi cha pili.
Sahihi.
Maana yake amecheza karibia dakika 100 na kitu hivi, hata dakika 200. Lakini amefunga mabao matatu. Ni mtu hatari sana, ukimpa nafasi anaweza kukuadhibu muda wowote.
Wote.
Kwa hiyo Simba wao kwa eneo la kushambulia ina wachezaji ambao ni hatari, ambao wana uwezo wa kwenda kuiadhibu Azam FC kadiri ambavyo watataka wao. Mtu pekee ambaye namuona anaweza kuwapa ugumu ni Landry Zouzoua kwa Azam FC, ambaye yeye ni mtu mmoja tu, hawezi, yeye ni mtu mmoja, ni rahisi kummark na rahisi kumfanyia unavyotaka kuliko ukiwa na wachezaji wanne watano.
Of course. Sahihi.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Simba walau wana uwepesi kwa sababu wana safu ya ushambuliaji nzuri ambayo ina uwezo mzuri wa kushambulia na kutengeneza nafasi na kuscore pia mabao as well, tofauti na Azam FC. Njoo kwenye eneo la kiungo, game iliyopita nimeona amerudisha, amecheza Alassane Kante, amecheza pia na Yusuf Kagoma kwenye double pivot ya chini.
Sahihi.
Kwenye ile 4-2-3-1 amecheza ya watu wawili kwenye eneo la chini. Wamekaba vizuri sana. Alassane alikuwa anasambaza mipira, alafu Yusuf Kagoma analinda back four yake. Alifanya kazi nzuri sana. Nategemea pia kuona line ile ile ikitokea pia kwenye mchezo wa leo, kitu ambacho kitawasaidia zaidi pia Simba kurejea.
Umezungumza vizuri. Tumalize kwa swali la mwisho. Umekizungumza kosi ya Azam FC lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiweka mezani kwenye makaratasi, mechi inaishaje?
Nafikiri ni sare.
Mechi ni sare.
Nitaiweka kati sare.
Ah.
Lakini Simba ana uwezo wa kutoka kwenye hiyo sare na kushinda.
Ah.
Yani naiweka sare kwa sababu hii ni dabi. Lakini kwenye makaratasi ukitazama vizuri, Simba bado ana advantage ya kwenda kushinda mechi. Ingawa sasa lazima ubalance vitu, utazame. Yes, Azam ina wachezaji ambao tunasema tumeshazungumza changamoto zao hapo, lakini ni wachezaji ambao wanajua umuhimu wa mechi kubwa.
Sahihi.
Wanajua umuhimu wa mechi kubwa.
Tukirejea na ile mechi ambayo imemalizika ya mwisho ya sare ya bao 2-2, umeifuatilia vizuri na umeona
Naikumbuka ile. Unaona sasa Azam walipokuwa wamecheza vile, afu baada ya pale ndio kapigwa na Pamba, wakasare na Coast. Umeona sasa? Kwa hiyo mechi kubwa huwa mara nyingi wachezaji wanajua namna ya kuzicheza. Kwa hiyo
Na wakaenda mbali wakasema wanakamia pia hii leo. Kauli ya Hashim Ibwe ukiangalia kwamba
hasa Azam kwenye hizi mechi lazima wakamie kwa sababu Azam timu ndogo.
ni kweli wataikamia pia mechi ya leo.
Lazima wakamie kwa sababu si timu ndogo. Yani siku zote timu ndogo huwa inakamia timu kubwa, na Azam ni timu ndogo, lazima iwakamie Simba.
Bana Ngereza, natumai baadaye baada ya mechi tutaongea mengi. Kwa leo mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Hamna shida, hamna shida.